E bana, leo tumepata nafasi ya kupiga story na K2GA. Hii ni baada ya Safari EP. Safari EP inafanya poa sana kwenye mitandao ya kijamii na kwenye platform zote, na unaweza ukaisikiliza huko. K2GA, mambo vipi?
Bwana safi, ni aje?
Safi, uko poa?
Good good.
Bwana, una look good fulani hivi. Afu K2GA ni mtu ambaye anatupia suti sana, lakini ni short pants. Ni kwa sababu gani?
Kwa sababu si vipensi.
Kwa nini zisiwe zile suruali ndefu?
Jua kali sana Dar es Salaam.
K2GA bwana, K2GA acha kutudanganya ujue.
Mimi ni hivyo, jua kali sababu Dar es Salaam.
Okay, tuizungumzie Safari EP. Ulifikiria nini mpaka ukaita Safari EP na usiite jina lolote lile?
Safari EP ni safari kama ya mziki ambayo ninaoanza au nilishaianza na bado ambao nahisi kama sijafikia yale malengo ambayo ninayoyahitaji. Kwa hiyo nikaamua kuita safari ambapo mpaka siku ambapo nitapofikia kwenye hiyo safari yangu sema yes, sasa safari yangu nimefika. Na maana nitaahirisha na naweza nikatoa albamu labda inaweza ikaitwa kuwa nimefika. Yes, kitu kama hicho.
Okay, kwenye moja ya posti yako uliposti na kuandika maisha ni safari yenye milima na mabonde ya kupanda na kushuka na sehemu ya fumbo gumu sana. Yani kwenye hii posti inaonyesha kama ulishawahi kupitia magumu fulani hivi kwenye maisha. Ni magumu gani ambayo uliwahi kupitia ikafikia hatua ukaposti na ukaandika kitu kama hichi?
Nakumbuka mwanzo nilipokuwa nafanya mziki, nilifanya kipindi nipo zangu Ukonga, kuna muda nikasema mimi mziki sifanyi tena. Nikajaribu kumshirikisha mama, nikamwambia mama, mimi mziki naona kama niache hivi. Akanambia usiache mziki, endelea kufanya mziki. Nikamuuliza kwa nini? Nikamwambia wewe fanya tu. Mimi kuna kitu nakiona ndani yako. Kwa hiyo jaribu kufanya. Kwa hiyo nikaamua kufanya kama wiki moja hivi, kama mwezi niseme. Nikapata nafasi ya kuwa bendi ya Kilimanjaro Bendi. Nilivyoanza hapo nikamwambia mama, sasa hivi niko bendi. Akaniambia sawa, endelea. Pia mwezi mmoja huo huo tena nilivyoanza bendi nikapata nafasi ya kukutana na Ali. Yes. Kwa hiyo ni safari ambayo unaiona kwa jinsi ilivyoanza mpaka ilipofikia. Nilikuwa nishakata tamaa kabisa kwenye hii kazi. Nikasema acha niachane na haya mambo, nitafanya mambo mengine.
Kabla tujaenda mbele, sababu ambayo ilipelekea mpaka ukakata tamaa ya kuendelea kufanya mziki ni nini?
Kwa sababu nikopo na crew yangu, yani nikopo na watu wangu wa karibu, tulikuwa tunafanya muziki pamoja. Tukagombana. Kugombana ikawa inaniumiza sana mimi kifupi. Kwa sababu kwa mimi sipendi kugombana na mtu ambaye naamini kwa nafanya kwa sababu yake au tunafanya kwa sababu yote kimapenzi yote, afu dakika mwisho anaona kama vile mimi snitch. Kaona tukagombana, kugombana, yeye akaanza kufanya kazi kivyake, na mimi nikafanya kazi kivyangu, lakini dakika mwisho nikaona maneno mengi mtaani. Nikaona okay, ngoja nikuachie uendelee kufanya. Mimi bwana nifanye mambo yangu mengine. Ndio hapo nikasema muziki naacha, nimewachia nyinyi, endeleeni ndugu zangu.
Okay. Ukifikiria changamoto ambazo uliwahi kukutana nazo na hapa ambapo ulipo, ulitegemea kwamba one day mimi nitakuja kuwa sehemu fulani hivi kutokana na hizi changamoto nazozipitia bwana, sidhani. Ulishawahi kufikiria kwamba utakuja kuwa hapa?
Nilikuwepo nawaza na nafikiria pia, sababu kwa baada ya hapo nikawa naishi kwenye ndoto. Yes, zile ndoto ambazo zilizokufa nikazirudisha tena, sasa inawezekana nikafika. Na mpaka leo naamini bado, ndio maana EP yangu nikaiita Safari. Kwa kuna siku tu itafika huko.
Okay, K2GA yeye kaamua kufunga mwaka kwa kutuachia Safari EP ambayo sasa hivi inapatikana kwenye platform zozote zile, unaweza ukaicheki na ukaisikiliza. Ina jumla ngoma 6 kama sikosei,
Hapana, na nyimbo tatu tu.
na nyimbo 3. Kwa nini ziwe tatu? Kwa nini ziwe tatu tu? Tatu. Kwa nini?
Kwa sababu tatu nimefanya kwa kila nyimbo moja inaweza ikakaa miezi 6. Kwa nimekaa kwa muda mwingi, nimekaa karibia mwaka mmoja na nusu. Kwa nikaamua hii nikitoa nyimbo moja kwa sasa haitotosha. Sababu mashabiki wananihitaji, wanahitaji kuna kitu wanakihitaji kutoka kwangu. Na comment zao niliziona hapo nyuma. Ndio maana nikaamua kutoa nyimbo tatu.
Okay, kwenye EP ya Safari kuna ngoma ambayo ina radha ya tofauti. Naizungumzia ile ngoma ambayo inaenda kwa midundo fulani vya singeli si singeli. K2GA hakuwahi kuimba mziki wa design hii. Haikukuia ugumu kuandaa ngoma ya design hiyo?
Hata kidogo.
Je, ugumu
Haikukujia ugumu kabisa?
kabisa, kwa sababu kwa mimi ndo nilimwambia producer nataka beat hii. Na alikuwa sijui kitu gani ninachoimba. Ila alivyomaliza kupiga beat nikamwambia mimi naimba, naomba niwashie mic. Akaniuliza unaimba nini sasa? Nikamwambia niache tu niimbe. Akaambia wewe bwana weka, nitasahau kuna vitu vipo kwenye kichwa changu nahisi. Weka hivyo. Nikamwambia hata nikiandika nahisi kuna melody iliyokuwa kwenye kichwa changu nitaisahau. Naomba nifanye kwanza. Nikafanya hivyo.
Okay, ni ngoma ambayo inapendwa sana na watu, na jana uliifanyia performance pale kwenye Bata la Da. Ni ngoma ambayo imeappreciate, yani watu wameikubali sana. Na kiupande wako ulitegemea kwamba hili goma likija likitoka litapokelewa vizuri na raia wa Kitanzania kweli?
Nilikuwa nahisi hivyo kwa sababu nilikuwa naona kwa ni nyimbo ambayo kwa upande wetu wa Kings hakuna mtu ambaye amewahi kufanya hichi kitu. Kwa naamini kwa hata mashabiki pia walikuwa wanatamani hichi kitu kukifanyike. Kwa nilichokifanya kwa imekuwa kama vile surprise kwa watu. Yeah.
K2GA, tuzungumzie kwanza Hainogi ya Official Alikiba na Abdu Kiba. Hii ngoma kuna baadhi ya kipengele inasema mganga mchawi bila mganga hainogi. Unadhani ni kwa sababu gani wasanii wanaamini sana kwenye mambo ya imani za kishirikina?
Kwa sababu ni mila ambazo zipo.
Unahisi imani za kishirikina ni mila ambazo zinamfanya msanii kufika mbali?
Sina mategemeo hayo, lakini naamini tu Mwenyezi Mungu ndo anapanga hiyo hivyo. Na hizo ni mila ambazo kuna watu wanatumia, kuna wengine hawatumii na wanafika mbali pia.
Ulishawahi kufikiria one day nitaenda kwa mganga bwana?
Inawezekana nikafikiria, lakini bado sijaanza. Ila nikianza nitakwambia pia.
Tutegemee kwamba siku moja K2GA tunamkuta kwa mganga wanapiga piga si madude yale
Nitafanya interview hapo hapo.
kabisa.
Yeah.
Okay.